Miaka 2 ya Rais Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea.
Katika msimu wa kilimo wa mwaka 2022/23, serikali ya awamu ya sita iliamua kumfuta machozi mkulima kwa kutenga shilingi bilioni 150 zilizotumika kwa ajili ya mbolea ya ruzuku ili kupunguza bei ya mbolea kwa mkulima wa Tanzania. Ruzuku hiyo ya mbolea ni sehemu ya mafanikio ya Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika miaka miwili ya uongozi wake katika tasnia ya mbolea nchini. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA tunaungana na wakulima wote Tanzania pamoja na wadau wa mbolea kupongeza mabadiliko chanya yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan katika tasnia ya mbolea nchini kwa kipindi cha miaka miwili. Hakika shilingi bilioni 150 za mbolea ya ruzuku alizotoa mama zinaendelea kumnufaisha mkulima wa Tanzania kwa kumwongezea uhakika wa upatikanaji wa chakula. Achilia mbali shilingi bilioni 150 za mbolea ya ruzuku, TFRA pia inatambua mchango wa serikali ya awamu ya sita katika miaka miwili ya uongozi, ikiwemo kuiwezesha taasisi kujenga maabara ya uchambuzi wa mbolea yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 900 hadi kukamilika kwake, ambapo ujenzi wa maabara hiyo ya uchambuzi wa mbolea umefikia asilimia 95 ya ujenzi. Katika miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan, upatikanaji wa mbolea umeimarika. TFRA tumeimarisha utoaji wa huduma za taasisi kupitia mfumo wa kidigitali. Hayo yote yanachagiza utendaji kazi na utoaji huduma kwa serikali yetu yenye lengo la kumnufaisha mkulima wa Tanzania na sekta ya kilimo kwa ujumla wake kupitia mifumo ya kisasa. Ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan, ukaguzi wa mbolea umeimarika na kuifanya tasnia ya mbolea nchini kuwa rafiki wa kilimo chenye tija. Si hayo tu, unapotaja idadi ya mbolea zilizosajiliwa ni lazima utauona mkono wa mama ukifungua njia, hasa baada ya kuweka mazingira wezeshi ya biashara ya mbolea nchini. Mazingira hayo yameongeza hamasa kwa wafanyabiashara kusajili mbolea na kuongeza uhakika wa upatikanaji wa pembejeo hiyo muhimu katika miaka hii miwili ya uongozi wa Rais Samia. Ama kwa hakika, katika miaka miwili ya Rais Dkt. Samia madarakani, tasnia ya mbolea imenufaika kwa kupata wawekezaji wa ndani wa viwanda vya mbolea. Hii imechagizwa na utashi wa kisiasa wa serikali ya awamu ya sita, miundombinu rafiki ya uwekezaji na mengine mengi ambayo hatuwezi kuyataja yote. Hakika Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA tunakupongeza na kukuombea heri zaidi katika safari hii ya uongozi wako. Wakulima wa Tanzania, wadau wa mbolea kwa ujumla wake wanategemea na kuamini katika falsafa ya uongozi wako ili taifa liendelee kupata mavuno ya kutosha kupitia mchango wa pembejeo hii muhimu ya mbolea. Mkono wa mama si mfupi hata usimfute machozi mkulima wa Tanzania. Mbolea bora kwa wakulima wote. Hakika umeitendea haki. Asante mama.
Miaka 2 ya Rais Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea.